Ufafanuzi, uchambuzi na uchanganuzi wa michezo. Tahariri ya Kindumbwendumbwe.
Karibu Mwanaspoti kwenye tahariri, inaitwa Harun Thoya. Dirisha la uhamisho wa wachezaji linazidi kunoga huku kila timu ikijitosa mawindoni kunasa wachezaji wanaowahitaji. Swali ni je, kucheleweshwa kuuzwa kwa klabu ya Manchester United kumeathiri vipi usajili wa wachezaji kwenye klabu hiyo? Familia ya Glazers kuchelewesha uuzwaji wa klabu hiyo kwa mmiliki mpya huenda kukawa na pigo kwa klabu ya Manchester United. Kuna wachezaji ambao wangependa kusalia klabuni humo iwapo familia ya Glazers itasalia kuwa mmiliki, na kuna wale ambao wamejiunga na mashabiki kushinikiza uuzwaji wa klabu hiyo. Alipojiunga na United, kocha Erik ten Hag alisema iwapo wamiliki wa klabu watatoa hela nzuri za kusajili wachezaji, basi atahakikisha anainoa klabu hiyo na kuirudishia hadhi yake iliyopotea tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson. Mvutano uliopo katika kambi ya United huenda ukazifaidi timu hasimu kwenye ligi hiyo. Hebu fikiria timu kama Liverpool ambao kufikia sasa wamewasajili wachezaji wawili, Arsenal ambao wanaendelea kuimarisha kikosi chao, Manchester City wanaozidi kuongeza nguvu katika kikosi chao, na pia Chelsea ambao kando na kuwauza wachezaji wamewaleta wengine klabuni. Je, United wapo tayari kushindana na timu hizi? Iwapo Glazers wataamua kuiuza United kwa mmiliki mpya, je, pesa za kusajili wachezaji zitapatikana ama mambo yatasalia yale yale? United kufikia sasa wamehusishwa na usajili wa wachezaji wengi ambao huenda wakakisaidia katika kukiunda kikosi hicho upya, japo hatujaona hata sajili moja akitambulishwa. Kwa upande wao, Glazers pengine wanaogopa kutoa senti za kusajili wachezaji kisha mwisho wa siku waje waiuze klabu, jambo ambalo kwao itakuwa hasara. Iwapo Manchester United watasubiria klabu hiyo iuzwe ndipo wafanye usajili, basi moja kwa moja wajipange, maana msimu ujao kitawaramba. Ndiyo tahariri, naitwa Harun Thoya.
Hayo yalikuwa makala ya tahariri ya Kindumbwendumbwe.